Mganga, mwanaume huyu ataacha kukunyima pesa. Nimeenda kupata pesa, nimempa pesa, kurudi nyumbani mume wangu amekuwa mkali kuliko. Nimerudi kwa mganga kumwambia mbona amekuwa mkali kuliko tena. Akamwambia umevunja masharti. Sijavunja sharti lolote. Umeniambia 1 2 3 umefanya. Sasa hamna, huwezi kunibisha mimi. Sasa mimi sio nimetaja saa hakuna. Jeraha likaongezeka lingine. Mwisho umejaa majeraha. Kwa sababu kila uko kwenda kupata msaada. Hii ndio huzuni leo kwa wanadamu duniani. Maana hakuna mwokozi mwingine, wala rafiki hawezi kukuokoa, wala mwanadamu hawezi kukuokoa au kukusaidia. Ni msaada wa muda, alafu unachunjuka. Lakini yuko mmoja anaitwa Yesu. Huyu ni Msamaria mwema. Haleluya! Maandiko yanasema huyu Msamaria mwema alipofika alimhurumia. Yesu alivutwa na huruma. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, alisikia vilio duniani vya wanawake, wanaume, watoto. Duniani kuna vilio. Pita kwenye nyumba utakuta vilio. Hakuna kupumzishwa. Siku moja nikaitwa, mchungaji, ndio yule mtu anakuita pale, mdogo wa mtoto wake amekuona unapita hapa, amekuta umepita, nilikuwa na baisikeli siku zile, anaomba msaada. Nikasema msaada gani? Asema wewe twende. Nikaenda kwenda kufika mlangoni nikakuta inzi na harufu kali kama ya kitu kilichooza ndani. Kuingia ni ngumu. Kumbe huyu mtu ameoza, ameoza mgongo wote, kwa sababu akilala hawezi kuinuka, amekatika kiuno, alafu ameoza mifupa, amekonda. Nikamuuliza, akaeleza, sitaki kueleza kile kitu, lakini watu wakasema huyu mtu alikuwa mtu mbaya na sijui kitu gani kimempata, kwa hakuna mtu anayemjali tena, maana alifanya uharibifu kwa watu. Nilipoenda namtazama, anaonyesha alama tu, yani nimsaidie. Nami nilipomtazama, kukaa ndani ya chumba kile ni vigumu, harufu inatisha. Kuna mateso katika nyumba, kuna shida, kuna dhiki. Haleluya! Mwisho nikamwambia ndugu yangu pole, tumuombe Mungu akurehemu. Nikamwambia nikaondoka. Lakini rudi kwa yule bwana ofisi, akachukua gari yake na shotgun, kapanda gari asubuhi kama saa 4 hivi, akaenda kama kilomita 4, alafu akapaki gari pembeni.
Unaona jini langu eh?
Alipopaki gari pembeni, watu hawajui ni mchana, wanaona tu gari inaenda kule na paki, watu wengi wanapita pita huko.
Unaona jini langu?
Alipopaki pembeni pale kwenye majani, akatoa ile bunduki akaielekeza kifuani, akalipua, ikamfumua mpaka huko mgongoni, ikawa ndio mwisho hapo hapo. Watu wakashtuka, ile gari inapata pancha nini? Mbona mshindo mkubwa kama vile tai limepasuka. Wakakuta kimya, hatoke mtu. Wakasema kama ingekuwa pancha si mtu angetoka kuangalia tai, mbona kimya? Mwisho watu wakasogea taratibu taratibu, wakakuta kimya tu. Ngine jasi akafika mpaka achungua, imepiga risasi, amekufa hapa, damu inavuja. Alafu ameacha pembeni karatasi, msimsumbue mtu yeyote, afadhali kuondoka duniani kuliko kuishi. Naona nini? Amejeruhiwa, mwisho ameona dunia haifai, afadhali kuondoka. Hii ndio tabu iliyoko. Sasa yule mtu amejeruhiwa na majambazi, sema amen. Hakuna kumsaidia kama vile ulivyokosa msaada. Ndio maana ya Injili. Yesu Msamaria mwema anapita jioni leo katikati yako. Umejeruhiwa nini? Nini umejeruhiwa nyumbani mwako? Inawezekana hulali, ni tabu kila siku. Inawezekana hakuna amani, kama nilivyokuambia jana juu ya kijana yule Kwa sababu ya kujeruhiwa na umepitwa, ulitazamia msaada, hakuna, wamekupita. Ulifikiri ukienda mahali pa kusali utapata maneno ya majibu, umerudi vile vile na majeraha yako, hujapata msaada wowote. Kwa nini? Duniani hakuna msaada wala wokovu kwa mtu isipokuwa kwa mmoja, Yesu. Jioni leo yuko Yesu hapa, yeye amejaa huruma. Wakati anaongea na huyu, kumbe alikuwa anajisema mwenyewe kwamba mmejeruhiwa wanadamu vya kutosha, mmeenda mahali pa kusali, mmerudi na majeraha, mmerudi na shida ile ile na magonjwa yale yale na madhambi yale yale na uozo ule ule. Mlifikiri mkienda pa kusali mtarudi mmepata majibu? Hakuna. Tabu iko pale pale, shida iko pale pale. Baada yake mmebaki kuimba nyimbo zisizo na majibu. Faida gani ya kwenda kusali kama hakuna majibu? Leo sikia sauti, yuko Yesu anapita katikati ya moyo wako sasa. Anajua majeraha ulionayo yote, alikumba kwa mfano wake. Anajua tabu ulizonazo, anajua shida zinazokusumbua, na anafahamu hujiwezi. Umetafuta njia, hujajikomboa. Baada yake ni machozi hata sasa. Mwisho umekata tamaa, unataka kujiua, au unafikiri iende pale ukapate msaada, unakuta naye ana shida ile ile. Kama mtu mmoja anasema ngoja nikamkope yule, ufika anasema unasemaje? Ni lazima hata hela kidogo, yaani mimi mwenyewe nitaka kuja kwako. Kwa nini? Kila mmoja ni shida. Dunia imejaa shida, hakuna pa furaha. Biblia inasema kwamba kuipenda dunia ni kupenda uovu au ni kutafuta hasara. Dunia yenyewe imechoka, haina majibu tena, inangoja mwisho wa mtu. Lini mtu atahukumiwa? Ipotelee mbali. Hii ndio tabu ya dunia. Isaya anasema inayumba yumba, imekosa mwelekeo. Leo hivi kesho vile, leo hivi kesho vile. Hakuna uhakika wa maisha. Maisha ni kwa Yesu. Ukimwamini Yesu utapata maisha kweli. Maisha yako yatakuwa na uhakika, utakuwa na uwezo wa kupata majibu kwa Mungu. Rudi kwa Yesu, sema amen. Maandiko yanasema yule mtu akalipa, Yesu akampeleka, yule Msamaria akampeleka. Alafu akasema kwamba akampeleka nyumba ya wageni. Ukimpata Yesu atakupeleka nyumba ya wageni. Maana atakupeleka kanisani, atakuacha kwa mchungaji wa kweli, mwenye mzigo juu yako, mwenye uchungu na maisha yako, aliyepewa majibu na Yesu. Ufahamu yule alipewa kwamba nakupa hiki, msaidie huyu, kitakacho kushinda nitarudi. Yesu yupo akusaidie. Jioni leo mletee moyo wako, leta jeraha za maisha yako. Shida ya watu wanaficha shida zao, ukificha utakufa nazo. Ukiwa muasi, Yesu atakuja kwako. Yesu anataka useme kweli, kama yule mwanamke Msamaria. Yesu alipomwambia kamwite mmeo, akasema ndio, sina mume. Yesu akasema umesema kweli, hapo umesema kweli, na kwa umesema kweli, wokovu lazima uje kwako. Sema amen. Unaposema kweli, Yesu anakuja. Ukikubali kwa moyo wako wote, Yesu anakuja. Biblia inasema kwamba yanenaje lile neno li karibu na kinywa chako, ni neno la imani tulihubiriwa. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba Yesu pekee ndiye awezaye kuleta majibu ya maisha yangu, na kumwamini moyoni mwako, utaokoka. Maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa anakiri Yesu niokoe. Na maandiko yanasema kila atakayelitia jina la Yesu ataokoka. Leo lite jina la Yesu, mwite Yesu aje, yeye mwenye uwezo, uwezo juu ya shetani, uwezo juu ya nguvu ya dunia, uwezo juu ya madhambi, uwezo juu ya nguvu ya uharibifu, magonjwa. Kwa Yesu ni mwisho. Haleluya! Mwanamke mmoja alisumbuka miaka 12, amepotea.
Mali zake, akasikia habari za Yesu kama unavyosikia jioni leo hapa, sema amen. Mwisho akafunga safari, akasema kama yuko Yesu mwenye majibu ya namna hii nitaenda. Akasema nitaenda. Akaamini maneno aliyoambiwa kuhusu Yesu. Na wewe ukiamini jioni leo kwamba Yesu anaweza kubadilisha, kukuponya, utapokea uzima, sema amen. Yule mwanamke akasema nitaenda, lakini nimesikia mkutano unakuwaga mkubwa, kumfikia Yesu ni vigumu, na mimi natoka damu, na kwa Wayahudi ni kinyaa, ni najisi, lakini nitapenyeza bila kujua, sema amen. Alafu nikigusa vazi la Yesu nitapona. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema kwamba ukiliitia jina la Yesu utaokoka. Jioni leo Yesu yuko hapa. Umejeruhiwa vya kutosha, umeumizwa vya kutosha, vya kutosha, umeishi kwa hofu vya kutosha, huna tumaini, Yesu ni tumaini. Umekosa majibu, Yesu ni jibu. Umekosa msaada, Yesu ni msaada. Umekosa ufumbuzi, Yesu ni ufunguzi. Yeye ni ufunguo, ufunguo wa mbinguni. Mungu amewashisha dunia, ameudondosha duniani. Kila mmoja udake afungue, ufungue matatizo yake. Tunazungumza kitu kinachowezekana. Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anafungua, sema amen. Yesu anaweka huru, Yesu anaweka huru walioshindikana, hata wale wabaya kabisa kupindukia. Yesu anafungua, anaponya magonjwa, anafungua vifungo, anawacha huru waliosetwa. Hata wale ambao wanataka kujua wanaacha kujua, hata wanataka kujinyonga wanaacha kujinyonga.